Mambo vipi mtazamaji, ni Jumapili nyingine tena tunakutana hapa studioni tayari kabisa kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali kutoka kwenye channel ya Azam 2 pamoja na kingamuzi cha Azam TV, lakini na mambo mengine yanayoendelea katika channel nyingine za Azam TV. Hii ni Ndani ya Boxi na mimi ni Halima Shebuge, niko na partner.
Goal! Halima!
We vipi wewe?
Nini? Siasa Maxi. Leo ilikuwa ni finali ya nini? Umeshasahau ina maana? Au mpira ushaisha?
Azam Sports Federation Cup. Mpira sasa hivi ushaisha.
Naitwa Dani Bandezu.
Dani. Ehe.
Karibu ndani ya boxi. Halima, leo tuko watatu, wanasema kama jeshi, wale watu wa mkanda wanajiita hivyo.
Yes.
Kulikoni?
Karibu Bwana Daudi. Tuko na mwenzetu bwana hapa leo kutokana na maswali mengi tunayopata huko kwenye DM, kwenye mitandao ya kijamii, kwa ndugu na marafiki, tukaona tulete kipengee maalum kwenye Ndani ya Boxi ambacho hapa hapa kwenye mchongo mpya utakuwa ukipata majibu ya maswali mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kingamuzi,
Asante sana.
Na.
mambo ya Azam Max, mambo ya vitu mbalimbali vinavyoweza kufanya huduma zetu zikufikie kwa uzuri kabisa. Kwa leo tuko na mtu kutoka technical, idara ya ufundi, amekuja kutueleza mambo mbalimbali kuhusiana na kingamuzi chetu cha Azam TV, jinsi gani tunaweza kutumia kwa njia rahisi lakini kwa ufasaha na kufanya mambo yaende vizuri kabisa.
Ndio.
Karibu.
Asante sana.
Na yes.
Karibu, labda sasa ujitambulishe mwenyewe maana nimekutaja.
Kwa undani.
Ehe.
Okay, mi kwa jina naitwa Daudi Mgagara, nipo department ya ufundi Azam TV.
Ndio.
Okay.
Safi, karibu sana Daudi.
Mm.
Mimi ni mganga mfawidhi ndani ya boxi. Na kwa kuwa wewe pia ni daktari wa ving'amuzi, tumekuleta maalum leo uweze kuwaelezea tu watazamaji wetu.
Okay.
Kuna vimatatizo vidogo vidogo wanakuwa navyo nyumbani, lakini kwa leo angalau ukiongea kwa ujumla yale maswali kule Instagram na kwingineko yatapungua pungua.
Mm.
Yeah. Ni muda gani inachukua ukikaa, ni muda gani ukikaa bila kulipa kingamuzi kinakuwa hakiwaki? Na ikikukuta hali kama hiyo unatakiwa ufanye nini ili kingamuzi chako kiwaki?
Okay. Cha kwanza, kama kingamuzi unakuta umekaa muda mrefu hujalipia au kinakuja kimeandika expire, pale maana yake unatakiwa ulipie. Na unapolipia huwaga kinachukua dakika 5 dakika 20 kingamuzi kinafunguka. Ya pili, kama kingamuzi umekiacha muda mrefu hujakiwasha.
Muda gani kwanza? Yaani mimi nataka kujua miezi miwili, mitatu, muda gani specifically ambao kingamuzi kinaleta shida?
Okay. Kingamuzi kama kingamuzi kuweka shida, hakiwezi kuweka shida. Endapo umekiacha muda mrefu hujakiwasha. Tuna kawaida sisi kuboresha huduma zetu kila siku. Kwa mfano, labda kuna channel imeongezeka, labda kuna tupo kwenye software nyingine, kuna vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwasha moja kwa moja, na kama dishi nani, kama kingamuzi kimekaa muda mrefu, labda na dishi vikawa vimeleta shida,
Ikasheki kidogo.
Yeah.
moja kwa moja wewe uweze kupata huduma zetu. Cha kwanza unachotakiwa wewe ujue, umake sure nikiwasha kingamuzi changu kinawaka. Kama kinawaka, hii taa zote zote zinafanya kazi.
Zinafanya kazi.
Maana kuna taa ya njano na ya kijani, zile zote zinakuta zinawaka.
Yeah.
Au kuna kingamuzi kingine kina taa moja inawaka mara mbili, nyekundu unapofunga haya signal inakuwa ya kijani.
Inakuja green.
Kijani. Kijani manake signal imekaa vizuri, nyekundu manake signal sio nzuri.
Ewa ewa ewa, kila kitu kiko sawa hapo, hapo unapata huduma. Kwa hiyo ikiandika expired, kwa hiyo unatakiwa uangalie moja kwa moja, je, pesa yako ulilipia mara mwisho lini?
Yeah.
Kama una muda mrefu zaidi ya ule muda, moja kwa moja itaandika expired. Kwa hiyo tunashauri wateja wetu moja kwa moja, top bundle. Aangalie kifurushi anachotaka, vifurushi vipo vipi vya bei nafuu, naangalia
Ah, okay.
Yeah.
hiki na hiki na hiki, favorable vifurushi wote vipo.
Kwa akishalipia pale kinajifungua kule.
Dakika 5 au dakika 20 nafunga yenyewe.
Kinajifungua chenyewe.
Na Bwana Daudi, signal quality ni na strength ni zipi ni nzuri?
Ah, okay.
Kwa maana kuna sisi wengine tuko mabondeni kule. Mwingine atasambia 45 kwa 50, mwingine 30 kwa 20. Yaani ni ngapi inatakiwa pale kwenye intensity pale na nini?
Wakati wa kuseti.
Okay. Kwa hilo nitalijibu kwa haraka kama ifuatavyo.
Yeah.
Kwanza, madishi yana size tofauti. Kuna mwingine anatumia dishi kubwa, mwingine dishi dogo. Kwa mfano, yani quality ambayo itampa mteja ataona picha vizuri bila kupata shida.
Yeah.
Kwenye intensity inatakiwa 75, chini kwenye quality inaanzia 65.
Okay.
Hapo ataona vizuri kabisa bila shida.
75 kwa 65.
Kwenda juu, yani sishuke chini.
Yani hapo kuna mahesabu kidogo, ila iko hivi, anapoona kuna 75, chini kuna 65 na 65, hapo ataona picha bila shida.
Kama hapati picha maana yake hajalipa.
Sawa sawa.
Au kuna shida?
Hapo kama hapati picha lazima kwanza aangalie hivyo vitu. Je, quality ipo?
Hizo ya Yeah.
Intensity ipo na zile taa zote zinawaka mbili, ya huku na huku inawaka.
Yaani hapo sasa ni kuhakikisha kingamuzi chake ni kizima na dishi liko sawa.
Kama vinawaka liko sawa. Maana huwezi ukaona picha kama dishi lina shida.
Yeah. Sure.
Okay.
Iko hivyo.
Haya, kuna jambo lingine ambalo pia tumekuwa tukikutana nalo sana. Mtu anasema mimi nina kingamuzi lakini remote yangu imeharibika.
Yeah.
Au mwingine nina kingamuzi dishi sina, liliibiwa. Mwingine nina dishi kingamuzi alichukua dada yangu. Je, inawezekana hivi vitu kupatikana kimoja kimoja na sio kwa ujumla? Kwa sababu tunajua unaponunua kingamuzi kwa mara ya kwanza unapata kingamuzi chenyewe, unapata dishi na unapata na remote, si ndio?
Yeah.
Na vitu vingine vya kuunganishia. Kuna utaratibu wa kupata hichi kitu kimoja kimoja, na kama upo upoje na bei zake zipoje?
Sure.
Okay, iko hivi. Azam TV kama Azam TV inajali wateja wake.
Ndio.
Unapokuwa unahitaji labda dishi au remote au adapter, pale makao makuu kuna utaratibu. Kuna wa kwanza. Kuna mtu mwingine anasema mimi dishi langu limeoza. Kwa sababu kwenye swala la
Okay.
Kama la Halima maana lina kutu.
ewa kwenye
Wewe nani kwangu unakujua?
Yaani ile chata ya Azam haipo.
Hivi ukoje huyu?
Yaani ni kutu. Endelea eh.
kwa hiyo unakuta ndio maana tunazungumza sana, anayefunga dishi ni lazima mtu ambaye anajua. Unapofungua lile dishi mwanzo kabisa kunakuwa kuna kila kitu. Ila unakuta fundi mwingine kuna baadhi ya vitu anavitupa. Kwenye ule mkono unaojikunja ule unakuaga una kipira.
Yeah, cheusi fulani hivi.
Kile cheusi, ewa, kile cheusi kazi yake ni kuzuia maji. Na huku mbele huku kwenye dishi, kwenye ile LNB, ile tochi, wengi wanaita tochi, kuna pia kuna kipira.
Ah. Yeah, LNB tochi.
Sasa mtu fundi wa kawaida yeye ukimwambia vile vitu anavitupa.
Au anatia kwenye begi anaondoka navyo.
Anaweka kwenye begi anaondoka navyo. Ile ni tatizo kubwa sana. Wengi sana wanafanya hivyo.
Sawa sawa.
Mvua ikija, maji yanaingia kwenye ule mkono. Yanakaa kwa muda mrefu.
Sure. Yanatengeneza kutu.
Kawaida ewa maji na ile chuma ikaa kwa muda mrefu lazima itaweka kutu.
Inaleta kutu ya.
Kwa hiyo moja kwa moja unakuta ule mkono unakatika. Au unakuta linatoka rangi baadhi ya maeneo. Kwa sababu nini? Maji yamekaa mle ndani. Kwa hiyo kama mtu imetokea hiyo hali, tunawashauri apige simu huduma kwa wateja, watapewa njia nzuri ya kupata dishi. Pale makao makuu madishi yapo. Kuna utaratibu, anaweza kalipia mtu miezi, baada amelipia kifurushi labda muda fulani, tunakupa dishi.
Akapewa dishi bure yani.
Akapewa dishi bure.
Sawa sawa.
Ah, okay.
Okay.
Yaani baada ya kutoa cash. Yeah.
Analipia tu malipo ya mwezi, anapata dishi. Remote imeharibika, akija pale makao makuu na mawakala wengine huaga wanauza.
Kuna mtu aliniambia pia kadi yake imeharibika, sijui alikuwa anachomoa ikachubuka na nini.
Na hilo nalo ni tatizo pia, ndugu Dani. Mtu unapokuwa labda kingamuzi chako kinafanya kazi, ningependa kushauri afanye hivi, ile namba ya kadi ainakili pembeni.
Okay.
Wengi sana unakuta mtu anasema kingamuzi changu akisomi kadi, akisomi kadi, yote inatokana na sababu gani? Mtu anakuta anatoa kadi,
Kila siku
Ili
anarudisha.
anatoa analipia.
alipie kusoma ya.
Anatoa, unakuta mtu analipia cha wiki, cha mwezi, cha wiki, cha mwezi. Sasa ndani ya vile vingamuzi, vile decoder, kuna circuit.
Yeah.
Ile circuit ina meno. Ili isome decoder lazima ile kadi iende.
Istaki kule.
Inapokwenda kule huaga vina tabia ya kuanguana. Ndio maana ile kadi ukiangalia hivi unaona kuna
Yeah.
Kuna alama ya.
mistari mistari.
Kama laini za simu zinavyokuwa, ukitoatoa sana.
Ewa, kama line ya simu. Sasa unapotoa kila siku, kila siku, mwisho wa siku inatokea nini? Kadi inakufa.
Scratches.
Ndio maana tunapendaga sana kuwapa elimu au wanapiga simu huduma kwa wateja, tunaelekeza kama unalipia kopi namba pembeni.
Lakini zinapatikana.
Kadi ziko pale zinauzwa na mawakala wote wanauza kadi.
Okay.
Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo mtu asishinde kuona kabisa.
Halima, Bwana Daudi anafunguka na ujio wake nimeupenda bwana.
Bwana Daudi ana madini jamani. Mimi natumaini kwa mwanzo mzuri tumeanza vizuri, na kila wiki tutakuwa na mtu kutoka huduma kwa wateja au mafundi kutatua matatizo mbalimbali ya vingamuzi.
Yaani huu ni mwanzo mzuri.
Mimi Dani leo hapa nimepata fundi kwanza. Uhakikishe unapokuwa na fundi wa uhakika na vile vifaa vinavyotakiwa kufungwa kama vile vipira vya kuzuia maji vifungwe ili dishi lisiharibike.
Yeah. Yeah.
Kadi yako ya kingamuzi hakikisha ile namba yako ya kulipia umeinakili pembeni ili kuepusha ile kuchomoa kadi na kuchomeka, kuchomoa kadi na kuchomeka.
Sasa unaweza ukaisave hata kwenye contact kule za simu.
Unaweza ukasema
Sasa siku umetuma mchango, message za michango send it to all.
no, of course haiwezi kwenda kwa sababu sio namba ya simu, ni namba ya malipo ya kingamuzi. Kwa hiyo hivyo namba yako iandike pembeni. Lakini kitu kingine Dani ulichokipata leo kwa Bwana Daudi?
Mambo ya signal strength na intensity zile.
Ni ngapi ngapi?
Ile muhimu sana.
Ngapi ngapi?
Si alisema 75 kwa 60 angalau eti?
Intense
65.
65, 75 kwa 65.
Sio mbaya.
Ya, tungependa kuendelea na Bwana Daudi lakini dishi langu liko vizuri, wewe tu unaamua kunipakazia hapa mambo.
Kwa hiyo Halima, lile dishi lako endelea nalo enda kubadilisha.
Daudi, tunakaribia kuagana na wewe, labda kama una neno la mwisho la ushauri kwa wateja wetu kwa wiki hii, maana tunajua wiki ijayo tutakuwa na wewe tena.
Yeah.
Okay. Ushauri wangu kwa upande wa wateja, wazingatie utaratibu wa matumizi ya vingamuzi.
Waga tunapotea kesi nyingi sana. Unakuta kingamuzi, kwa sababu mimi nipo department ya ufundi.
Yeah, okay.
Unakuta kingamuzi pale unakifungua ndani kina maji. Unamuuliza vipi, mimi nimwachia mtoto au kuna mtu alikuwa anaenda anabonyeza channel pale huko anakunywa chai.
Eti vipi? Yeah.
Yale maji yakaingia mle ndani. Sasa hayo ni madhara. Wafuate tu utaratibu wa matumizi ya kingamuzi.
Yeah.
Au unakuta mtu mwingine na washauri tena nyaya wazitoe madirishani. Unakuta mtu kafunga dishi, ndio maana nawaambia watafute mtu ambaye
Okay.
Kama unanisema mimi mwenyewe kama imepita kwenye wavu wa dirisha.
sio sawa, kwa sababu waya inapopita dirishani 90% kwa amegusa bati. Mvua ikija kidogo, ule waya unakuwa kama ni njia ya maji.
Inachuna.
Yanatembea, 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 yanaingia mpaka
Ah, yes.
Aisee.
ndani ya kingamuzi.
Sijui nimpe ukwaju bwana Daudi.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kingamuzi unashangaa kimezimika. Kumbe ni wewe jinsi tu utaratibu wako ulikuwa.
Kwa hiyo tofauti na sisimizi.
Mvua ikinyesha kingamuzi changu kinazimika, kumbe
Yeah.
Kumbe maji waya wanaweka na maji
kakipitisha dirishani waya njia ya maji yanaingia kwenye kingamuzi.
Yaani tofauti na ule waya kuwa njia ya sisimizi, kumbe na maji pia yanaweza yakapita.
yanaingia, kwa sababu ule fika, yani ni kesi nyingi sana.
Ehe.
Unafungua ile decoder unakuta maji yamezagaa ndani.
Na kwa kuwa Daudi wewe ni mganga mwenzangu, sitaki unizidi kete. Na washauri pia watazamaji huko nyumbani wawe na kawaida ya kupumzisha vingamuzi vyao zima. Si umenielewa?
Yaani kwamba ukienda kulala.
Mtu akiondoka, mtu kaenda Kariakoo, kaenda wapi, anaacha kingamuzi kiko standby.
Okay.
Inaweza kutokea umeme nini short na nini hivyo.
Over voltage, yeah.
Zima ukutani kule njwe au nyuma ya kingamuzi kule.
Upo sawa kabisa.
Halima na wewe ndo wale wale.
Ah, wewe mbona yaani Dani, kwani tunaishi pamoja blaza? Mbona kama umenikomalia leo?
Ukifika kwa Halima TV yake ina rangi nyekundu,
Hapo labda
Huyu vipi?
kimewaka nyekundu.
Wewe kwangu umekuja lini? Muulize mimi nakaa wapi? Kwangu hapa juu.
Nyumbani kwako.
Nyumbani kwako wapi? Dani, acha kunipakazia ujue.
Mimi sipajui. Daudi unasemaje?
labda hapo niongezee kidogo.
Daudi mtatuamulia ugomvi huyu. Dani ananiandama ujue. Mimi nimechoka. Kuanzia mwanzo mara dishi langu lina kutu.
Mara dishi mara nini.
Mara nini?
Nakuchukulia mfano yani kama sample ya mteja.
Ah, unazingua tuendelee.
Hapo labda niongeze kitu kidogo. Ni kweli unavyosema, lazima mtu lazima ukishamaliza shughuli zako ni vizuri ukakizima.
Unaona Halima, ni kweli.
Na ndio maana ukuta vingamuzi vyote vina switch.
Yeah.
Switch nyuma.
Ewa, maana yake nini? Umeshamaliza shughuli zako, angalia wiki, mwezi.
Unaenda kulala.
Ukishamaliza tu shughuli zako, wewe zima.
Sio kingamuzi kimechemka cha moto, wewe unajua.
Kwa hiyo watu wanachokosea, kingamuzi mtu anakiacha kiko on, anakwenda kulala. Hiyo ya kwanza. Afu na ya pili, unakuta kwenye pale labda kwenye mfumo wake wa TV pale ameweka na vitambaa.
Kwa hakipumui.
Kingamuzi pumui, kingamuzi kina zile vent. Mtu kakifunika. Mtu anauliza, mimi nimeacha tu mbele kana. Jamani, kinakuwa kina moto kweli kweli.
Kinapata moto.
Halima, tuliwahi kuuliza mbona TV za siku hizi hamfuniki na kitambaa?
Moto jamani.
Kwa yale matundu yote kazi yake ni kupumua, watu sifunike. Ya kwanza. Na ya pili, amemaliza mtu shughuli zake kweli kizime. Kwa sababu huwezi kujua huko nani huko ameshotisha, labda kuna over
Yeah.
Yeah.
voltage sehemu, power imekuja, unakuta kingamuzi pale nakipiga.
Alafu Daudi, kingine ninachofurahia kuhusu kingamuzi chetu, unaweza ukakitunika ukutani. Yaani kina pini fulani.
Yaani kinasema, uko sawa.
Tena vinakaa vizuri kweli yani.
Wewe fundi nini?
TV Fundi Juma kule mtaani.
We, unajua nini hilo swala la kutundika vingamuzi ukutani, mi pia ningeshauri kwa sababu kuna kesi moja ishae kumkuta dada yangu, ana watoto wadogo hivi wa miaka
Yeah.
Ewa.
kama 2. Mtoto ameenda kwenye sehemu ya TV amechomoa ile kadi, alafu ameenda kuiweka sehemu ambayo yeye mwenyewe hakumbuki.
Haijulikani yani.
Yeye mwenyewe hajui. Kila akimuuliza kadi umeweka wapi, anampeleka sehemu nyingine, akitafuta haipo.
Hata kuibipu huwezi.
Mwenyewe hakumbuki. Kwa hiyo wakakaa bila kadi kwa muda mrefu sana. Wamekuja siku hiyo chini ya magunia ya mahindi ndo wanakuta kuna kadi ya kingamuzi. Kwa hiyo kama inawezekana, kama una watoto, vingamuzi weka juu kidogo, labda sehemu kama hivyo kuna pini za kuweka
Yeah, kinakaa
Unabandika hapo.
ukutani.
vizuri yani na kinapendeza.
Ya, jamani, maongezi na Daudi yamenoga, mambo ni mengi sana. Lakini kwa sasa tunaenda break, tukirudi tutaendelea na mchongo mpya ndani ya boksi. Ila tu nikujulishe kwamba wiki ijayo tutakuwa na mtu kutoka Azam Max. Kwa kama una maswali yako yoyote kuhusiana na huduma hii ya Azam Max ambayo ni application yetu ya kwenye simu ambayo inakuwezesha kupata huduma za Azam TV kwenye kiganja chako cha mkono, tutumie sisi Halima Shebuge kwenye DM yangu, Dani Bandezu pia kwenye DM ya.
Na Daddy Bandezo _official Instagram huko ya.
Yani we tuma tu ujumbe, anza na neno Azam Max. Mimi nitaona ujumbe wako na nitakuja kuuliza swali lako moja kwa moja kwenye kipindi cha Ndani ya Box.